Hello, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na this is your favorite host Foevah Dee. So karibu sana, subscribe, like na comment. Hapa ndo ulikuwa mwonekano wa Hamisa Mobetto akiingia kwenye hall la harusi ambapo sherehe yake hii ilifanyika leo hapa the Superdome, Masaki, Tanzania. So this is the dress. Mnatoa maksi ngapi hapo kwenye the dress? Yes, na hii ilikuwa ni first dance kati ya Aziz Ki and Hamisa Mobetto. So finally they are husband and wife. Raha sio raha. Okay, sasa nipo na wageni waalikwa na jinsi ambavyo walipendeza na aliweza kutupia vizuri kwenye usiku huu hapa wa sherehe ya Hamisa na Aziz Ki. This is Fahyma. Yes, Fahyma kwenye gauni amazing kabisa, gauni nyeusi, very classic, very demure. Sitaki kuongea sana, nataka nyinyi hapo ambao mnaotazama mcomment muonekano wa nani ambao ulikukosha na yupi amevutia sana kuliko mwingine, au wewe tu ambaye ulimpenda zaidi. So huyu ni Fahyma wa Rayvanny. Sasa tunakuja kwa Nandy Nandera. Huu ndio muonekano wa Nandy kwenye usiku wa sherehe ya harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Hii look anasema imekuwa inspired kidogo kwenye utengenezaji na Uncle T. Kwa hiyo okay, wewe angalia. So hawa ni Paula na Marioo, nao walikuwepo kama wageni waalikwa kwenye sherehe hii hapa ya Hamisa na Aziz Ki. So this is Nandy. Yes, Nandy akiburudika na pia aliweza kutoa burudani usiku huu hapa wa sherehe hii hapa akiwa Nandy na Fahyma, hawa ni mabesti hawa. So hapa kidogo walikuwa wakijichukua maselfie kidogo. Ehe, so hapa tunaye Nai. Nai alivaa hii gauni, lakini baadaye naona aliona kwamba haifai kwa sababu naona alibadilisha muonekano kuelekea ukumbini. So huu ndio muonekano wake ambao aliingia nao ukumbini kwenye sherehe ya Aziz Ki and Hamisa. Makeup nzuri, gauni nzuri, yes, very perfect, very amazing. Hapo akiwa na Yami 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 leo amefanya performance nzuri sana kwenye sherehe hii hapa ya Hamisa na Aziz Ki. So hapa tunao mastaa wengine ambao waliweza kuhudhuria kwenye sherehe hii hapa ya Hamisa na Azizi. So hapa ni Nandy alikuwa akimtunza Hamisa Mobetto. Yes, hapa ni Paula na Marioo waliitwa kule mbele waende wakaimbe. So Hamisa akasuggest kwamba Paula na yeye pia aende ili waweze kucheza pamoja. So this is Uncle T na huu ndio mwonekano kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. So huyu hapa Uncle T katokea kama Michael Jackson hivi, anakuja anakataa, lakini huo ndio mwonekano. Anasema mwenyewe a VVIP guest with a VVIP look. Okay. Haya, nyi mnaonaje mwonekano wa Uncle T? Je, kweli yeye ni VVIP guest? Haya, huyu hapa ni Posh Posh Queen akiwa na Uncle T. Huyu ni Lulu Diva Divana akiwa kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. So tunaendelea mbele. Huu ni ukumbi ulipambwa vizuri sana. So Uncle T akiendelea kujionyesha hapo, tunaye another guest. Huyu ni Faiza Ali. Hii ni gauni ambayo ameweza kwenda nayo kwenye harusi ya Hamisa and Aziz Ki's wedding, na ukumbuke sare ambayo ilikuwa inahitajika ni peach. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamevaa tofauti na sare, lakini sare ambayo iliamuliwa na ilichaguliwa ilikuwa ni peach color. So amazing, lakini by the way, kwa yoyote ambaye amekuwa yuko nje ya rangi ni okay. Huyu ni Faiza Ali na amependeza sana na tumependa the dress kwa ajili ya harusi, inafaa sana na alipendeza pia sana. So tunaendelea na star mwingine, huyu bado ni Faiza. Hii ni nyuma, back of the dress ni nzuri pia, yani gauni ni nzuri kuanzia mbele mpaka nyuma, very classic, very classy kama ambavyo unaona. Hii ni nyuma ya gauni.
So amazing kwa kweli, na mapozi dada uliyajua. Tunasubiri hizo picha nzuri ambazo umepiga tuzione. Yeah. So tunaendelea, bado tuko na Faidha, tunaingia kwa mrembo mwingine amazing ambaye huyu amekuwa akitokea kwenye sherehe zote. Yes, sherehe zote tatu za Hamisa yeye alikuwepo. Huyu anaitwa Buchi, the Buchi Trend. Kwa hiyo ni mwanadada hivi ana salon China na pia ana duka lake la nguo hapa na viatu, mapochi Tanzania. So ni mjasiriamali mzuri sana na ana mapesa kidogo. Kwa hiyo huo ulikuwa muonekano wake kwenye harusi ya Mobetto. Bila kumsahau Wema Sepetu, na yeye alikuwepo. So Wema aliamua kuvalia shera, akiwa pamoja na designer wake, wasema wameshauriana, kaona vaa hivyo, na designer wake ni The Red Label, Elisha The Red Label. Ukiachana na yeye pia tunaye Kimi Santo. Yes, huyu ni Kimi Santo, lakini hatujapata picha yake ya full. Pia hapo tupo hapo ukumbini, huyu ni Kimi Santo akiwa na rafiki yake Hamisa pia. So hapa ni ukumbini, kulikuwa kuna skrini za huku kuangalia na kule pia kuna skrini. Huyu ni Gigy Money hapo anakwambia I'm going like Mrs. Pablo Escobar. Yani nakwenda kama Pablo Escobar. Pablo Escobar's wife. Kwa hiyo amependeza lakini sana tu, na leo akajipatia wa ubavu wake huko ukumbini ambaye ni Ali Kamwe. Raha sana. Haya, hii ni Hamisa baada ya kumaliza kubadilisha mavazi. Hamisa alivaa gauni mbili, ile pale ya kama Cinderella na hii hapo ya hiyo. So huyu ni Gigi akiwa na marafiki zake pia wakijishaua shaua ukumbini. Yes, huyu ni Fahyma. Fahyma akiwa na Nandy tena. Hizi ni video zao zingine. Yes, kwa nimeziweka pale mwanzo. So pia tunaye Jacqueline Wolper, naye alikuwepo na alipendeza sana tu kwa uwezo wake, kwa sababu anasema gauni yake fundi aliharibu, kwa alishindwa kuvaa nguo ambayo aliipangilia. So hapo tunaye Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, tunaye Lulu Diva, tunaye Fedha Kesi pia umemuona kidogo kwa mbali. Kwa hiyo mastaa ni wengi na waliweza kuhudhuria wengi. Naomba uniambie yupi ni your favorite star na alikukosha. Huyo ni Jacqueline Wolper na alikukosha kwelikweli. Na pia kama huja subscribe, tafadhali sana naomba usubscribe, ulike na ucomment kwa lugha nzuri kabisa adhimu ya Kitanzania. Kosoa kwa nidhamu, sio kukosoa kwa lugha ya kejeli na matusi, sio nzuri. Lakini sasa mimi naendelea kukuonyesha mastaa kwa sababu ndo wajibu wangu, na hivi ndivyo vitu vyote ambavyo viliweza kujiri. Feza Kesi yule pale kwa mbali, huyu ni Wema. Wema akishwa bami hapo. Okay, hawa ni bado ni my best friend, walipiga video nyingi sana wakijishaua. Okay, huyo ni Fahyma na Nandy na Ndera. Ukipendeza bwana unajishaua sana jamani. Ndio maana hawa watoto wazuri hawaishi kujishaua kwa sababu wanajua kwamba wamependeza na wameua mno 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 mno. So tuendelee kuangalia video yao, then ije video nyingine. Muda sio mrefu hapa na kuwekea huyu hapa mwingine ambaye na yeye aliweza kushiriki kwenye harusi hii hapa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. So huyu bado ni Fahyma. Fahyma jamani, video zake mbona ni nyingi? Yes, hiyo ni wallet au pochi alobeba, clutch pouch aliyobeba clutch, alipaka rangi nyeusi, gauni nyeusi, so very amazing, alipendeza sana. Tunasubiri picha zao zile nzuri nzuri za professional pictures zitoke. So hawa hapa Mr and Mrs Aziz Ki wakiingia kwenye ukumbi, na hili ndio vazi lao la pili. Still wamependeza sana. Na gauni ya pili ya Hamisa Mobetto imeshonwa na Mobeto Styles. Hapo ndipo walikuwa, hawa ni wale ma maids wao waliingia kwa mara ya pili. Huyu ni Nandy na Hamisa Mobetto. Yes, wakibadilishana mahela, Nandy akimtunza Hamisa. Nandy alimtunza sana Hamisa, na pia Nandy aliwatunza kwa sababu aliingia na nyimbo yake ya mapenzi ya Sugar. So very amazing kwa kweli.
So huyu ni Fahyma. Fahyma alipendeza jamani. Alipendeza na anajua sana masuala ya fashion. So hawa hapa wakiwa wakicheza, Nandy akaamua kuwaimbia baadaye. So hapo walikuwa wanacheza Mr and Mrs Aziz Ki.